Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amewaonya wakuu wa usalama kote nchini kuwa hatasita kuwatimua na kuwachukulia hatua wanaokiuka kanuni na maadili ya utendakazi katika Wizara ya Usalama. Rais Kenyatta aliwataka wakuu hao pia kutowahurumia maafisa wazembe na wafisadi na kuwa mwaka wa 2020 kila mmoja atabeba mzigo wake.
NCIC.
Ni katika kikao cha rais na wakuu wa usalama kutoka kaunti zote 47 ambapo wimbo wa kuwanyoa na kuwatimua maafisa wazembe, wafisadi na watakaokiuka maadili ya kikosi umezidishwa makali.
Ile story ati ukifanya makosa hapa ati unakuwa transferred pale, hiyo hakuna. Ikiwa ni makosa, jameni, jitayarishe kwenda nyumbani. We will not be transforming incompetence. We will not be transferring corruption from one region to another.
Kulingana na rais, atakayekaidi sheria hiyo kuanzia ngazi ya makamishna wa kaunti na washirikishi wakuu atajipata kikaangoni.
Sijui kama tunaelewana, kwa sababu hivyo ndivyo mimi nitafanya na nyinyi. Kwa hivyo hakuna haja ya wewe uchukue mzigo ambaye sio wako, yeah? Unaona au ni namna gani? Kama kitu imefanyika, wewe ukuwa umechukua hatua mapema.
Kuu kwa macho ya rais ni vita dhidi ya magaidi hasa kaskazini mashariki na pwani, rais akikariri mbinu na mikakati ya ushirikiano kati ya vikosi mbalimbali vya usalama, kando na kutumia teknolojia, taarifa za kijasusi na mafunzo kwa maafisa wanaofanya kazi katika maeneo haya.
The implementation of these measures needs to be undertaken in a systematic and measurable way.
We in the security sector are present, we are prepared, and we are ready to deliver on the work that you have given us.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.